Bana, mambo vipi? The name is Breezy Kidash, call me the Cruiser, and this is Wangino Media. And today bwana, tutaenda kuwa na moja kati ya comedian mzuri Tanzania, comedian mwenye identity tofauti kabisa, aliyeweza kujipatia umaarufu katika jiji la Mwanza na Tanzania nzima kwa show anazofanya, clip za mitandaoni na vitu kama hizo. Vipi kuhusu jamii yake, vipi kuhusu maisha yake, we will get to know leo ndani ya Wangino Media. Stick around. Yeah, we on kama tulivyokuambia tutakuwa na moja kati ya comedian wazuri nchini Tanzania, na kuna namna moja ama nyingine unaweza kujiuliza ni nani, anatokea wapi na vitu kama hivyo. So tuko hapa kwa keep update na vitu kama hivyo. Yeah, tuko na moja kati ya mchekeshaji aliye na identity tofauti kama nilivyokuambia mwanzo, Mobimba, Brother K, tajiri wa Kigoma mwenyewe anajiita. Eh bana, mambo vipi?
Bwana, inakuwa poa sana rafiki yangu.
Yeah.
Inakuwa bomba sana.
Unaona upoaji wa kwake sio poa kabisa.
Ni noma sana mwanangu.
Yeah. Tuambie ni namna gani uliweza kujipata kama Brother K na vitu kama hivyo.
Kujipata, yani sio niseme sijui kwa sababu gani ujue. Unajua yani kutoka kwenye game, yani waga inajikuta tu inatokea, yani huwezi kujua. Yani sawa nini mipango inakuwepo. Mipango inakuwepo na zile hustles zinakuwepo. Lakini inakuwa sasa unapokuwa na fight na nini. Pia kuna mambo mengi sana mpaka nimejikuta kwamba nimetoboa kiaina, au sio bana? Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Nidhamu ndio bana, afu kujitambua. Hivyo ni vitu ambavyo nilivizingatia sana. Wakati natafuta njia ya kuchomokea.
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kujua au Watanzania wanatamani kujua ni namna gani wewe umeweza kujipambanua kwenye tasnia ya comedians, kwa sababu tumeona comedians wengi sana ambao ulianza nao, comedians ambao walikuwa kwenye prime yako, kwa sasa hawako kwenye engo ambayo tulizani kwamba wanaweza wakawa wanakimbizana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano nikiongelea comedian kama coworker wako akina Sharubalo na vitu kama hivyo, siwaoni kabisa kwenye engo ambayo sasa hivi wewe umefikia. Hilo wewe unalisemea vipi?
Unajua hii yani hii sana yetu hii, cha kwanza kabisa ni lazima uende na wakati. Umeona, lazima uende na wakati, lakini vile vile ubunifu, umeona, na kujua mashabiki wako wanataka nini. Unaona? Na wapi ulianza, labda ulianza kurega au yani hasa wanataka nini wao, lazima ujue hawa wanapendaga nini kwangu, si ndio? Ubunifu na nini, kwa sababu sasa hivi unajua ni tofauti kidogo na zamani. Umeona, zamani watu walikuwa wanatuangalia sana kwenye TV, ushajua kwenye TV. Sasa kuna wakati lazima tuende na wakati, si ndio? Yani niseme dunia inavyobadilika na sisi tunabadilika hivyo hivyo. Comedy inavyobadilika na unabadilika hivyo, unabadilika nayo. Umeona? Ilikuwa kama zamani, comedy zamani ilikuwa watu wanavaa wanajipaka paka masizi, si ndio? Wanavaa manguo yamechanika chanika nini hivyo, ndio ilikuwa comedy watu wanafanya comedy za zamani. Lakini sasa hivi mtu anachekesha hata amekula zake suti fresh. Kwa dunia inabadilika. Umeona bana? Wewe unapobadilika lazima tuende nao vile vile na kuongeza ubunifu vile vile. Kwa hiyo sijui ni kwa nini mtu anakuwa haonekani kwa sababu gani au vipi, mimi siwezi kusemea hicho kitu kwa upande mwingine, au sio bana? Nikizungumza kwa upande wangu kwa sababu gani? Zamani TV, si ndio? Zamani watu wanaangalia TV sana. Ikifika saa ngapi watu wamekaa kwenye TV, kwenye kioo wanasubiri kuangalia kipindi, si ndio bana? Sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Sasa hivi ni kwenye simu. Umeona? Mtu sehemu yote anaweza, hapa hapa tumekaa, kaingia kwenye simu yangu nikaangalia vichekesho ninavyotaka mimi, nikamtafuta fulani nikamwangalia anavyotaka mimi. Umeona? Ni bando langu tu. Umeona? Sasa hivi lazima tuhame. Sasa unajipambanua pote pote, yani kwenye TV, unakuja kwenye movie, kwenye tamthilia humo, lakini pia kwenye simu vile vile, kwenye ma YouTube manini lazima uonekane. Umeona sehemu zote unaweza kuwepo. Lakini kama ukikaa tu sehemu moja, ukitegemea tu TV au ukitegemea useme kitu yani nini, yani useme kama unapiga mguu mmoja, Autoboi, lazima upige miguu yote miwili.
Speaking of kuwa kwenye simu kuuza bidhaa, I mean, biashara ambazo mnafanya, kuna moja kati ya series au kati ya platform ambazo zimekuwa zikiendelea hapa kati, kwa sababu tukiongelea kwenye swala la platform nzima ambayo ulikuwa nayo before Futuhi, kwa sasa hivi ni kama almost mwaka mmoja na miezi kadhaa hatuja kuona kwenye hilo swala. Wewe vipi, kuna changamoto au kuna namna wewe unadhani ilikuwa ni sehemu ambayo haijakutosha kuendelea kupushi career au ni kitu gani?
Kwa ujumla unajua sanaa, ukiwa msanii lazima ukue pia kisanaa. Umeona, maana tunaanza chini tunaenda tunakuwa taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi niliona nikajitafuta tena wakati kwa sehemu nyingine nikue zaidi. Umeona bana? Nitafute sehemu zingine, lakini hapakuwa na shida, hapakuwa na changamoto yote. Niliamua tu mwenyewe kwa sababu nikaona na mimi nitoke hapa, si ndio? Niende nikajipambanie sehemu zingine. Umeona? Ndio kama hivyo nikaanza kuonekana na kina Masanja pale. Lakini baadaye na nini, of course nilikuwa nimeshaanza huku nafanya shughuli zangu mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Nikaona sasa hivi mitandao inalipalipa kidogo. Na basi nikaona nijikite kwanza humo, nichekeche mimi mwenyewe. Umeona? Niwe na uhuru kuliko ule uhuru wa kuajiriwa. Popote naweza nikaenda nikafanya shughuli zangu, okay, shows nini naandaa, naenda huko narudi, nakuwa niko free. Umeona, nafanya vitu vyangu vinaenda mitandaoni na nini free kabisa. Umeona? Kwa baadaye ndo nikaenda nikaungana na washikaji pale kina Masanja tukafanya hiyo season 4. Hivyo mpaka sasa hivi naendelea na mitikasi yangu. Hivyo naona kama naenda vizuri, naona kama naenda vizuri zaidi kuliko yani kuliko kusema ningeendelea kukaa tu pale pale. Unajua unakuwa pia unadumaa. Unadumaa kwa hiyo lazima.
Speaking of Futuhi, kuna moja kati ya vitu labda Watanzania wanaweza kuwa wanajiuliza ni kwa namna gani hii platform imekutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu watu wengi hawajui historia yako before, kabla hujafika Futuhi na vitu kama hizo. Kidogo labda unaweza ukatuelezea ni namna gani struggles zilikuwepo mpaka kufika kwenye platform ya Futuhi na imekupeleka kwenye engo ambayo unadhani wewe imekunufaisha kwa kiasi gani?
Kiukweli nini hii sanaa ya uchekeshaji kiukweli imenitoa mbali sana. Umeona, kuna vitu ambavyo nilikuwa sitegemei kabisa kama ningeweza kuvipata au kuvimiliki au kuna maisha pia sikutegemea kama ningeweza kuyaishi, lakini kupitia hichi kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kanipa kakitia ndani yangu kimenifanya leo nimeongeza marafiki wengi, tena wengine wakuu kabisa. Umeona, yani vitu ambavyo vilikuwa viwezekaniki, yani mimi kwa maisha ambayo nimetokea mimi kukaa na wakuu meza moja hivyo, umeona, kumiliki baadhi ya asset, umeona bana, hivyo hata kutembea umekaa tu, umeona, ilikuwa ni ngumu sana. Yani ni swala ambalo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu zamani comedy wakati tunaanza kwanza, hata mama yangu alikuwa aamini kwamba hichi kitu yani mbona unapoteza muda, usifanye mishe zingine, umeona bana. Unajua mimi ni fundi umeme. Mimi ni fundi umeme. Chuo kabisa, vyeti hivi vimetulia kabisa. Umeona.
Chuo gani ulipiga?
Mimi piga VETA tu, piga VETA nilipomaliza form 4 nikaanza kupiga za kitaa zile, nikajifunza funza umeme, mjomba wangu akanipiga teaching sana kwa na umeme, nikajua sasa vyeti sasa ndio ikawa changamoto. Umeona, akasema umeme unajua lakini tafuta vyeti. Kwa hiyo ndo nikabidi niingie shule. Umeona, nipiga VETA, nikaanza kupiga VETA Kigoma, nipiga level 1, umeona bana. Nikapiga level 2, level 3, nikaenda kusoma Chang'ombe. Umeona, baadaye nikaenda Mikumi, nikarudi hivyo.
Na ukiongelea masuala ya kutoka kwenye sehemu ndogo kwenda sehemu kubwa, kuna historia katikati ya maisha yako kwamba ukiachana tu na VETA kuna baadhi ya Ya mambo tayari ushawahi kuwa unafanya, labda kucheza mpira tayari, hiyo ni story ambayo iko ndani ya vichwa vya watu, vichwa vya Watanzania. Wanatamani kujua ndoto yako labda ilikuwa ni kucheza mpira au ndoto yako ilikuwa ni kuwa comedian au ndoto yako ilikuwa ni ipi?
Yaani katika ndoto ambayo mimi sikuwa nayo kabisa ni kuwa comedian. Sikuwa na hiyo ndoto kabisa. Na nilishangaa, ndio maana swali unauliza pale mara kwanza nikasema sijui niseme imekujaje hii, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanamuziki. Mimi naimba.
Yeah, ni kweli.
Na nimehaso sana kwenye muziki na nilikuwa naamini muziki ndio utakuja kunitoa mimi. Umeona? Lakini hapo wakati naendelea na muziki pia nilikuwa nacheza mpira. Umeona, kucheza mpira, mcheza mpira mzuri tu. Nimegonga sana soka. Nakumbuka hatua ya mwisho walikujaga Mtibwa Sugar kutafuta wachezaji Kigoma. Umeona? Kuna pigishwa zile game, yani imepigishwa mechi, macheza nao wale. Kwa wanakuwa wanachagua mle mle. Nakumbuka tulichaguliwa kama watu watano hivi.
Na wewe ukiwemo.
Ikiwemo. Nikapiga soka, niliona raha sana. Sasa mwanangu, mwanangu ama uzauza waga yapo. Nilipigwa mwanangu vata moja.
Hatari. Kwa nini umesema mauzauza? Kuna changamoto labda iliweza kukukuta? Jaribu kushare na watu tujue.
Changamoto ilinikuta kweli kwa sababu baada ya kuchaguliwa mtu tano, umeona bana, safari ilikuwa ni kama siku tatu mbele hizo. Kwa hiyo maandalizi na nini fresh. Oya, kama kesho ndio safari, leo sasa. Ndio tumekutana mazoezini pale. Tunapasha pasha kidogo. Mwanangu chini ya visigino nilipata kitu kimoja kama yani visigino vitu viwili kama sindano hivi zinanichoma. Nikitembea hivi ni kama sindano kabisa, yani nilikuwa natembea yani visigino havigusi chini, natembea hivi. Hiyo siku mazoezi sikufanya kabisa.
Sasa.
Kutoka uwanjani kwenda maskani ibidi wanikodishie gari mpaka home. Oya, nilihangaika babu.
Ilikuwa noma sana.
Ilikuwa noma, wale wenzangu wenyewe walienda. Si ndio wakaondoka. Lakini nikapewa ka chance kidogo kama bana, msikilizeni kama wiki huu mwamba. Akikaa fresh aje. Wewe ikae fresh wapi? Nitumia dawa hospitali wakiwa hamna kila kitu. Dawa za kienyeji zile, si tu si ufanya hivi fanya hivi. Na mimi sikujuaga nimeponaga kwa dawa gani. Kwa sababu ilikuwa nikia mtu akija, mwanangu sasa unajua hii, tumia hii. Tumia hii. Yaani mwanangu mimi kunitoa labda hapa tulipokaa ni kama hatua tatu hivi. Ni issue. Kazi mwanangu. Yaani paka wana waje ndo waninyanyue hivi. Yaani miguu yani vitu vinachoma naumia kishenzi. Basi baadaye nikaja nikaponaga nini na mambo ya mpira nikaando nikaachana nayo hapo hapo.
Kwa hiyo kwa scenario hiyo ni kitu ambacho kilikufanya udondoke kwa namna moja ama nyingine kwenye kusema labda maisha yako yalikuwa yamebezi kwenye mpira, lakini sasa vimbongo ulivyokutana navyo ukadhani.
Yes, yani kiukweli hiyo kwenye mambo ya soka, yani mambo ya mpira ndio ilikuwa kitu ambacho kilichonifanya nisiendelee tena. Of course nikata tamaa yani hivyo, yani mimi nilikuwa na bahati sana kupendwa na wachezaji wakubwa wakiwa wakirudi makwao huku, si ndio? Walikuwa wanakuja pale uwanjani tunapiga nao soka sana. Alafu na walikuwa wanapenda yani siona kama labda Said Maulidi, si ndio? Mimi bado nilikuwa bado dogo dogo. Said Maulidi akija uwanjani anakuambia sasa dogo piga wewe piga, alikuwa piga naye winga sometimes, mimi nikipiga saba wewe piga back tatu pale. Umeona bana, tunakabana. Na yule jamaa alikuwa ana nguvu.
Na sifa yako moja nzuri niliyosikia ni kwamba ulikuwa unacheza namba tofauti tofauti.
Tofauti, yes, yani nilikuwa naweza namba nilikuwa naziwezea sana, nilikuwa napiga 11 au 2, si ndio? Nikienda upande wa kulia napiga 7 au 3. Wakati mwingine 6, umeona? Hivyo hizo namba nilikuwa nazigonga sana. Na nilikuwa
Ulikuwa una kusema kujiona wapi, kukutana na watu wakubwa kama vile watu ambao wanakuinspire kwenye mpira. Wewe ulikuwa unajiona wapi kwenye hilo swala?
mwanangu nilikuwa yani mimi nilikuwa natoboa basi tu bila vimbwanga.
Vimbwanga.
Nilikuwa naenda kwa sababu gani? Nilikuwa na bahati sana. Unaona kama wakina Shingwa Musa wale kacheza Yanga yule. Yule bwana mimi nimepiga naye mpira, yani anakuja kunipitia maskani dogo, twende mazoezini, tunakimbia, tunafanyaje? Umeona wakina Said Maulidi, wakina Hussein Swedi, kuna Hussein Swedi wa Kigoma mshikaji mmoja na wanamuitaga baba hawa huyo. Umeona bana?
Yule Said Swedi Skadi wa zamani, Said Swedi Skadi ni kakake na huyo Hussein Swedi. Na wao wampigia Yanga wote hao. Umeona? Sasa huyo Said Swedi sometimes anakuja pale uwanjani ana maelekezo na nini, umeona bana. Kwa hiyo tumecheza na wasanii na wachezaji wakubwa, nilikuwa napata nao bahati sana zile sometimes wakitoka tokaga huko nini. Umeona kama nakumbuka huyo Singwa Musa huyo kaniletea kijezi fulani kutoka Uarabuni kwa mchezo nini.
Yeah.
Yani
Sasa
kwa nilikuwa najiona kwamba yani wale walikuwa wananivutia sana, wanaamini toboe. Umeona bana, niende mimi kwa mimi ndio nafanya mazoezi kwa juhudi sana. Kitu kilicho kunikatisha tamaa kabisa ndio hiyo. Jikuta mwanangu nimechaguliwa sana kwenda kupiga timu kabisa sasa. Umeona bana, unagonga timu ya maana. Alafu mwanangu vimbwanga vikaanza, mambo yakashindikana, yani hivyo achaga tu za mpira.
Vimbwanga.
Kwanza kipindi bado naugua ugua, nimekaa naugua naugua naugua. Sasa si unatakiwa ugua ukonde, sasa mimi naugua na nenepa. Sasa mwanangu umekaa tu hamna tizi, hakuna nini, mwili hausumbuki. Mwili umeshazoea vurugu vurugu kila siku za uwanjani, lakini sasa umetulia. Mpaka anakuja kukaa vizuri, shavu.
Mwili huu.
Nikaona si bwana endelee tuna utaratibu mwingine, kaachana mpira.
So kuachana na mpira ndo kukakupa au kukakuinspire wewe labda kuingia kwenye muziki au kuna vitu gani ulifanya?
Wakati nacheza mpira pia muziki nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Nilikuwa nafanya muziki. Nacheza mpira, kwa hiyo nikabaki kwenye muziki. Sasa muziki tukaenda nao, unajua hata kina Baba Levo hao tumeimba nao muziki sana.
Kabisa nakumbuka.
Tumevurugika sana huko nani. Baba Levo na mwanangu mmoja anaitwa Gazbuto wenyewe wakatokaga nini, kaendaga huko Dar es Salaam wakarekodi mangoma yao na nini. Hivyo kwa mimi nikabaki na mshikaji mmoja anaitwa Kijukuu, ndo tukabaki kwenye crew. Muziki akijukuu naye mwanangu akapata zake zali. Umeona? Alishindana kwenye mashindano fulani ya Ishi Kampeni. Mbuko mashindano walishindana, pia walikuwepo wasanii wengi wengi wakubwa ambao walikuwa bado hawajatoka. Na yeye alikuwemo. Na yeye alitoboa mwanangu yani yeye alikuwa anakula namba moja namba moja tu. Yani alianza kimkoa, kwanza kiwilaya ile kimkoa, kikanda, kitaifa. Yani mwamba anachukua namba moja namba moja. Yani mpunga mrefu. Kwa mwamba akawa yuko Dar es Salaam, sasa bidi ahamie kwa Dar es Salaam kwa sababu ya muziki zaidi, sitaki kashapata pata fungu mtaji ehe. Na mimi pia akanivuta kule nikafanya kazi na nini. Nikarudi na KG. Sasa nilivyorudi kule nilifika hatua nikawaza, nikasema wenzangu wote mwanangu ametoka toka wote wamepata wameshapata pata waanza kupata pata majina na nini, mimi. Lakini mimi sasa nilikuwa na kitu fulani hivi, nilikuwa napenda sana mambo utani utani yani. Tukifika hasa mazoezini, tukifika mazoezini, watu tunavaa vaa uwanjani pale. Sasa mimi maneno yangu yale ya kikomedi comedy, watu wanakufa mbavu hatari sana. Sasa pia nilikuwa kwenye center moja inaitwa Kividea Youth Center. Ile Kividea ile ilikuwa ina vijana wengi. Ikifika jioni madada wanacheza netball, watu wa football wanapiga football, watu wa maigizo wanafanya maigizo, watu wa kuimba wanafanya wanaimba, umeona. Kwa sababu mimi nilikuwa nikivuruga yani. Nikicheki lo sichezi mpira, acha aende kwenye maigizo pale. Na vuruga vuruga pale, enda kwa piga comedy na nini na nini. Natembea. Yeye kwenye muziki, yeye nataka nipige mimi muziki. Kwa hiyo nilikuwa natembea sekta zote, volleyball mara nini, umeona. Chanzo cha kutoka kwangu sasa, baadaye mimi niachaga kabisa muziki, nikaacha mambo yote. Ikabidi nirudi school. Ndio nikaenda zangu VETA, nipiga VETA pale, baadaye ndo nika Dar es Salaam nini. Karudi, anza kuifight sa diploma, kulisiti masomo na nini, pambana nikaanza mpaka nikajikuta sasa nimeua school. Karudi sasa tena mtaani kuendeleza na shughuli zangu za kitaa, za umeme hivyo hivyo na nini. Sasa pale Kividea nilikuwa siendi sana tena, sababu vile vitu ambavyo vimefanyika pale michezo tunaona kama hakuna cha kufanya tena, acha tu nidili tu na kazi zangu. Siku moja nakumbuka nilipigiwa na mkurugenzi wa Kividea anaitwa Babu Pascal. Akanipigia simu akaniambia niko kwenye harakati zangu wanangu na maumeme ndani kwenye madali kwenye, akaniambia bana, kuna siku moja bana nishaonaga wewe unaweza unafanya comedy, wewe unaweza kufanya comedy. Nikamwambia mimi naweza.
Umeona, lakini sina uhakika. Akasema kuna watu wa Star TV na RFA wamekuja kutafuta vipaji. Kwa unaweza ukaenda ukatesti. Nikasema umefikia wapi pale? Pale Kigoma kuna sehemu moja panaitwa Zanzibar Lodge, ipo Mwanga, iko Mwanga pale. Ni lodge moja maarufu sana kwa Kigoma, inaitwa Zanzibar Lodge. Kwa kipindi kile ilikuwa inawika sana, ilikuwa ndo kali yani, ile hoteli fulani hivi. Umeona sasa wale walikuwa wamefikia pale wanatafuta vipaji. Kwa sababu nenda pale uka nini? Ukajaribu fresh. Na Babu Pasco alikuwa na Deogratias Sokoro, ni mtangazaji wa jamaa wa ni presenter nadhani wa nani wa ITV. Kama nenda kajaribu. Kuna mambo ya sanaa tena, nirudi nao mambo ya sanaa kwa nishapiga chini. Anapotezea muda tu. Siwezi bana. Sasa sikumwambia siwezi kwa sababu jamaa si mkurugenzi afa na mheshimu.
Kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia nitaenda boss. Sikwenda. Umeona? Kesho yake asubuhi ndo nilikuwa natakiwa niende, sikwenda asubuhi. Akanipigia simu kama kwenye saa 6 hivi. Eh bwana ulienda? Nikamwambia bosi bwana niliona nitachelewa kazini. Kwa hiyo sikwenda. Umeona? Hapo nilikuwa napiga temporary pale, temporary ya umeme pale nani pale TANESCO. Ile unajua kujitolea tolea nafukuzia ka ajira.
Kabisa.
Basi nikasema ningechelewa kazini kama ningepita pale. Basi jioni wapo upita tena jioni. Nikasema sawa nikitoka jobu napita. Basi mwanangu, jioni piga chini sikwenda. Akanipigia simu usiku, bwana vipi ulienda? Nikamwambia nimetoka jobu nimechoka kishenzi, kwa hiyo sikuweza kwenda. Kanambia sasa mwana mbona kama unafanya uzembe? Jaribu pale, inaweza kuwa ndo maisha yako yako pale. Nikamwambia hamna. Haiwezekani bwana. Asubuhi akanivutia waya mapema sana. Babu Pasco mkurugenzi. Wewe nenda kajaribu hicho kipaji chako pale, ukajaribu kufanya hizo interview zao wanazosema. Nikasema nitajitahidi niende boss. Fresh. Ifika mida mwanangu saa mbili, saa mbili mimi nikachomoka zangu. Sikwenda.
Kaje tena.
Nikaacha tena. Jioni, yani Babu Pasco alining'ang'ania. Yani karibuni siku tatu nzima yuko na mimi. Sasa ile kama siku ya 4.
Yeah.
Hiyo siku yani sema hiyo siku ya tatu sasa jioni alinipigia simu alilalamika sana. Karibu unafanya vipi? Unafanya nini dogo? Kwa hiyo unanidharau mimi ninavyokuambia uende na nini? Nenda kajaribu. Umeona? Unawezekana yuko na Deo Sokoro hivyo hivyo. Tena pao akaniita sehemu nikaenda. Nasema basi bosi kesho nitaenda. Asubuhi bwana. Nikasema acha nipite tu nimridhishe kama nimepita basi. Fika paka pale nikaulizia, akasema wako humo ndani bana. Wakaniitia, alikuwepo Juma Ahmed Baragaza, sasa hivi ashakuwa marehemu. Mungu aweke mara pema roho yake. Na bosi mmoja, bosi wangu sasa hivi nani alishatoka pale ofisini, sasa hivi yuko na mitikasi gani huko na yeye anafanya, anaitwa Mabuga. Mabuga bana, nikamkuta Mabuga pale, nikamuulizia Mabuga, akaniambia hapa ndo kuna interview, lakini leo nadhani siku ya 4. Leo yani tumekaa hapa kwa karibuni watu 300 hapa. Tumeshafanya mchujo, sasa hivi imebakia watu 5. Umeona? Sasa huu mchujo wa watu 5 unatakiwa tupige tupate watu hao ndio ambao tutaondoka nao. Hao watatu lazima watoke. Kwa hiyo umechelewa. Nikasema sasa hata mimi nilikuwa sina nia. Nikasema fresh haina shida bwana, basi asante mzee wangu hapa napiga naona hapa nimeshinda kwa sababu sikuenda nimejiandaa na vyote sasa. Napiga hatua mbili tatu. Yule bosi ananiita Mabuga akaniita. Kijana njoo kwanza. Sasa njoo huku. Akaingia ndani akamuita Baragaza. Baragaza bana, huyu jamaa bana amekuja amechelewa, amekuja kufanya interview leo. Kwa hiyo asije akasema Baragaza akasema asije akasema tunambania bana. Maana ukitokaga hao wanatoka wanatangaza nimebaniwa, nimebaniwa, mimi nilikuwa natoboa kabisa. Sitakufanyia interview lakini itakuwa ni ya wazi. Una wenzako mbele ya wenzako hao watano walikuwa wamebakia watano, utafanya interview. Basi unajua unaambiwa umchekeshe mtu. Alafu yani mtu sikajipanga yani kuchekeshwa. Yani ina maana yani ninapokuwa na interview ina maana acheki. Fanya hivi na hivi wapi? Fanya hivi na hivi wapi? Mijamaa imevimba. Sasa mimi ni mzuri sana pia kwenye nini stand up comedy. Kwa hiyo nikawa na piga bado maneno yangu fresh. Kwa Maliza sasa, nimemaliza. Akasema hapa kuja kujicholesha kabisa, ni watu hawacheki. Basi baada ya kumaliza pale na nini, ikapita kama mwezi hivi au miezi miwili kabisa. Hiyo siku nakumbuka natoka zangu mazoezini mpirani, napigiwa simu. Make unajua baada ya kuwa nimeugua pia sio kama niliacha mazoezi kabisa. Baada ya kuwa nimeshapona, siku moja moja unajua kama kitu umekizoea, siku moja moja nenda mazoezini nacheza cheza mpira.
Yeah.
Sasa siku natoka mazoezini na akanipigia baragaza. Toka mazoezini niko naelekea home. Unaongea na Andrew, naambia Andrew hapa. Bana, unakumbuka ulifanya interview na basi umechaguliwa. Una mke? Nikamwambia mke sina. Unaweza kuja kuishi Mwanza? Sasa mimi Mwanza sijajipanga kipato na nini, si unajua lazima nipanga. Sasa huko utapewa nyumba, utapewa nini, kila kitu fresh. Unaona? Akasema kama ni hivyo inawezekana. Basi akasema nenda kachukue tiketi yako pale Star TV, yani Star TV Kigoma sasa. Nenda utakupa utaratibu na nini basi. Naenda nikachukua, ilikuwa nadhani ilikuwa siku ya Ijumaa, wakasema Jumapili anza safari, Jumatatu umeingia Mwanza. Nikamshirikisha Maza bana. Mama, kuna moja mbili akasema hivyo una akili. Yaani watu au maujinga mnaoyafanyaga fanyaga mazungumzo yetu mtu akutumia na tiketi. Wewe mpumbavu nini? Ukapangiwe na nyumba. Hao ni machinja chinja hao, watakuchinja hao. Watakuvua ngozi wakauze. Maza alirudisha nyuma kabisa. Lakini nikawaza, ni kweli. Hivi inawezekana kabisa eti kuongeongea maneno watu wanatumia tiketi sio nini na nini? Akaona haiwezekani bana.
Yeah.
Nikaona hii kitu itakuwa ni hii mama akazungumza kweli, anasema kweli, sitoenda.
Anasema kweli.
Mshua alipokuja mama akamwambia bana, mwanao bana.
Yeah.
Na ameenda huko sio kakoromoa mavitu gani huko, kakaja anataka safari sio kwenda. Mshua akanioje, kamuelezea akasema sikiliza wewe nenda. Hiyo mambo ya kusema sio utachinjwa, sio utafanyeje. Achana hivyo vitu, nenda kacheki maisha, pambana.
Yeah.
Utakana mama yako hapa, mnachangia changia sabuni, mtaanza kugombana naye.
Kabisa.
Basi mwanangu, kajipa moyo. Sema ngoja niende mwanangu. Lakini hapo Maza ni yani hayumo kabisa, nasema hamna. Na mimi nikasema kwa nakatisha tamaa sana hapo yani. Kiwaza lakini Maza kama ana ukweli. Nakumbuka siku nimefika Mwanza, nilipelekwa kwenye hoteli moja inaitwa MS hoteli pale kona Bwiru, ndo nilifikiaga pale.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Hiyo 2011 hiyo. Fika pale room nini, mwanangu sikulala. Unajua siku karibu na barabarani. Ukisikia gari vuvu, pazia pazia mwanangu sio wamekuja ni wale wamekuja nini? Yaani sikulala. Lakini ifika tu kesho yake wakampeleka sasa Star TV, wakanitambulisha, nikaona kumbe issue ni kazi kabisa. Nikatambulishwa nini, pigishwa mikataba na nini kila kitu. Ndio mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni story tu fupi ya pale nilipotokea na nini. Lakini humo katikati kuna mambo mengi sana na nini na nini. Kuna kudhalilishwa, kuna kurudishwa nyuma, kuna kudharaulika, kuna kuonekana yani ni chizi kama umechanganyikiwa. Yani kuna vitu vingi yani vinaweza vikakufanya ukakata tamaa kwenye kile ambacho unakiamini kinaweza kikaja kukupa faida baadaye. Umeona? Kuna mtu anakuambia unapoteza muda. Haya mambo ya masanaa mngeacha tu. Na wewe ukiangalia unaona kiukweli muda mrefu nimehangaika, mbona sipati gepu? Hivyo, lakini
Kwenye struggle kama hizo, kitu gani wewe ambayo maybe ushai kufanyiwa kwenye harakati za kutaka kuwa mkubwa ambalo wewe tukio hilo utakuja kuwahi kulisahau kwenye career yako?
niliwahi kudhalilishwa aisee.
Yeah.
Niliwahi kudhalilishwa na mzalilisho mmoja wa kufa mtu. Ambao mzalilisho mwanangu ukikukuta hata kama ni wewe.
Yeah.
Yaani nilikuwa naenda kwenye kikundi kimoja hivi cha kufanya mazoezi ya sanaa ya uigizaji. Unajua kuna vile vikundi, mtu ana kikundi labda mtu alichokianzisha labda ni mtu fulani mwenye kikundi alichokianzisha ndio mwenye nguvu.
Na hiyo ilikuwa ni Mwanza au Kigoma?
Kigoma hiyo. Nikaenda pale, nikajiunga pale kuna lile kundi, kujiandikisha kimi, nikaomba bana mimi sasa hivi napiga piga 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 nani shule, umeona bana. Kwa hata nikija mazoezini nitakuwa nachelewa chelewa kidogo, maana nakumbuka mazoezi nitakiwa uingie saa 9, si ndio? Alafu saa 10 ndio ngoma inaanza. Sasa mimi kule chuo natoka saa 10, si ndio?
Yeah.
Hadi saa 11 wakati mwingine. Kwa mpaka nifike pale, nafika nimechelewa kidogo.
Yeah.
Basi nilikuwa naenda hivyo hivyo, naenda hivyo hivyo. Siku moja bana, hasa pale yani watu walikuwa ni wasanii walikuwa ni wengi. Ili upande stage pale, yani kwenda yani siku kipandishwa stage kwenda kufanya mazoezi sasa na yani mwana nilikuwa kama bahati. Hiyo siku nikashangaa mimi jina langu limetajwa, wewe fulani fulani pandeni stage.
Na wewe ukiwa
Na mimi nikiwemo. Mtu kama tatu ndo tukachaguliwa pale pale stage. Akaanza na mmoja. Niwapandisha mnajua kwa sababu gani? Sio kuwachezesha hapo. Ila nataka niambie ni ukweli. Akamwambia wewe, na mwamba mmoja alichambwa huyo.
Yeah.
Akachambwa pale akaambiwa bwana wewe si nini na nini? Una mvuto, huwezi kuwa msanii, yani unapoteza muda, toka shuka. Kwanza sasa hivi sitaki kukuona.
Yeah.
Usikanyage tena kwa mazoezi. Sasa tubaki unashangaa mfano nini? Nikafuata zamu yangu.
Yeah.
Wewe kwanza mfupi, umeona mweusi. Pointi zanigusa moja kwa moja, mfupi mweusi.
Yeah.
Huna mvuto, huna muonekano. Sasa nikuulize unafanya sanaa ya nini? Itakupeleka wapi?
Yeah.
Na wewe kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa. Shuka. Pumbavu kabisa. Kwanza unakuja unatupoteza, unachelewa chelewa, unafanyaje? Toka bana. Alo, sasa watu si wengi pale. Mwanangu unashuka stejini hivi. Mguu unataka kwenda mbele, unataka kama kuona aibu, mguu kama unataka kugongana gongana, unataka kama unataka kuanguka.
Yeah.
Bonge la noma.
That's it.
Alo.
Yeah.
Nilikuwa nikikumbuka yale maneno, mfupi, mweusi, huna mvuto, sura mbaya. Mwanangu nikasema kumbe ndo maana hata siwezi kutoboa kwenye hii game. Itakuwa mwanangu, acha tu niache.
Fanya mambo mengine.
Fanye mambo mengine tu, challenge zangu na skuli yangu tu ile najua ndo nikataga hapo, ndo hiyo kitu ilikuja ikanirudisha nyuma. Na yenyewe ikanikatisha tamaa kabisa. Ndio maana Babu Pasco ananiambia bana, nenda kajaribu, unaona kama mfupi, mweusi.
Yeah.
Yaani haya maneno yakawa yanajirudia sana.
Kabisa.
Huna mvuto. Nenda bana, mfupi, mweusi. Sasa tunaenda kwa kujizalisha. Mpaka naenda, yani nakuja kutoboa. Yani ni swala kwanza la kuishukuru sana Star TV kwa sababu ndo kwenye safari yangu ya sanaa imenipa kampani kubwa sana, imenisaidia sana, ni kama mama kwa kweli nawashukuru sana Star TV.
Yeah. Na kwenye swala la Star TV ni platform ambayo imetoka nayo Kigoma mpaka Mwanza, wamejaribu kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kutokana na hustle kama hizo, ni namna gani wewe uka end up kuingia kwenye Futuhi na vitu kama hizo kutokana na struggle ambazo ulikuwa umeshapitia?
Sasa Futuhi pia niliona wale jamaa kwanza unaajiriwa, si ndio? Unaajiriwa, na maana ukishaajiriwa kupitia kipaji chako ni tayari hapo ni kama umeona kabisa mwanga, ngoma imeshafungua kwamba bana paka naajiriwa kupitia kile kipaji changu, na maana ni moja ya wewe kutoka. Yani ndio natoka hivyo.
Yeah.
Unaona? Kwa mtu hawezi kuja tu akakuwa yani kwa nini hujaajiriwa kule mwanzo na au kapewa mchongo kule mwanzo na kipaji, lakini kwa nini uje kupewa huku?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni moja ambayo ilinivutia sana. Na pale unaandika mkataba kabisa, bana utafanya kazi hapa, nakupa nini muda wa matazamio miezi mitatu. Muda wa matazamio. Baadaye wanapandisha 6 inakwenda mwaka. Sasa waliponipa ile miezi mitatu ile, alafu hiyo unaonekana kwenye kioo. Kumbuka hapo sijawahi kuonekana kwenye kioo hata siku moja. Yaani hii kwenye kioo mtu anione, sijawahi kuonekana.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa, kwa sababu nilikuwa naona kina Joto, kina nani na nini, umeona kina Masanja. Sasa ile kwanza kunaonekana kuna TV. Sema sasa hapa ndo penye hapa ndo nikomeshe kabisa. Kwa nilivyofanya ile nani ya kwanza, ile mchezo wa kwanza kabisa, watu walinipokea vizuri sana. Hilo jembe mmelitoa wapi? Messages zikawa ni nyingi.
Na uliingia na identity ile ile ya mtu wa Kigoma.
Kwa hivyo ya sivyo hivyo. Ninge hivyo hivyo, lakini sikuwa na shati kubwa. Umeona, sikuwa na shati kubwa, nilikuwa navaa tu kawaida. Mambo ya mashati makubwa nikuja nikafanya maubunifu tu mengine huko mbele mbele, umeona. Basi nilipokelewa vizuri mitaani, si ndio?
Lakini nikapokelewa vizuri pia hata na ofisini. Unajua pale ofisini pale Star TV ni kubwa, ina department mbalimbali. Kuna mahabari, kuna manini, kuna mambo kibao. Sasa pale ofisini watu ndio wanafanya kazi ni kibao. Kwa hiyo wenyewe waga sisi pia ni wale pia wakati mwingine wanakuwa mashabiki zetu. Umeona bwana ehe. Kwa hiyo walivyoona wenyewe kile kitu kwenye TV, watu wakaja na story, bwana mmemtoa wapi yule? Mmemtoa. Unajua mle sometimes ukiingia ofisini mnaweza kila mtu na mitikasi yake, hata msionane. Hata mtu mwingine asijue kama kuna msanii mpya amekuja. Kwa hiyo wengine walikuwa walifanywa kama surprise, waliona kwenye TV. Hivyo walinipokea vizuri sana. Kwa hiyo ile kitu ikanipa power nyingine, ikanipa nguvu, nikaanza kupiga sasa kazi ile.
Na kitu kingine labda watu ambayo hawajui ni kwamba wewe ni mzaliwa wa Kigoma au ulikulia Kigoma?
Mimi sio mzaliwa wa Kigoma of course. Na kuna baadhi ya mikoa tumekaa. Mshua alikuwa anafanya kazi ustawi wa jamii. Sasa hivi staff. Kwa ile kuhamishwa mpaka tukatokezea Kigoma. Hata mara mwisho nakumbuka Mshua alipohamishwa kwenda Iringa. Akasa akazinda. Akasema jamani
Ni Kigoma hapa hapa.
nishazurura sana jamani, acheni kidogo na mimi nipumzike. Mara huku mnakaa kidogo na Mshua, lakini Kigoma pia tumekaa sana tu. Tumekaa sana Kigoma.
Yeah, kwa maana hiyo kama wewe sio mzaliwa wa Kigoma, ina maana wewe si kabila la watu wa Kigoma, yani wewe si Muha.
Yes, mimi sio Muha, mimi ni Mngoni.
Oh.
Mngoni.
Na kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiliwakilisha hili kabila vizuri. Kuna changamoto yoyote labda unayoshai kukutana nayo nyumbani kwa kabila la nyumbani au familia na vitu kama hizo, kuonekana kwamba wewe ni mtu wa Kigoma zaidi kuliko kabila la nyumbani?
Hapana, sio kukutana changamoto hiyo. Yani sio kukutana changamoto, bali wanafurahia pia. Wanafurahi na unajua Waha sisi watani wetu. Ni watu. Kwa mimi Waha niko nao vizuri sana. Lazima niwatanie tanie kidogo, lakini pia nawashukuru pia kwa sababu kabila la Waha ndo nimepitia humo kwenye sanaa, si ndio? Na uzuri ni watu wazuri sana, kabila ni watu wazuri sana, marafiki wazuri, ni watu wakarimu. Na mimi na marafiki wangu, marafiki zangu wengi tu ambao wako kwenye kabila hilo, umeona tumeishi nao vizuri, wafanyaje. Kwa hiyo ni watu wazuri sana Waha, safi kabisa.
Brother K tunakujua ni Mobimba, ni mtu ambaye unawakilisha vizuri sana ile identity ya kabila la Kigoma. Wewe hii ilikujaje?
Yaani bana hii mimi na kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Kijukuu, umeona?
Yeah.
Na kuna mwingine anaitwa Rena.
Yeah.
Hao wote wenyewe Waha. Lakini ni wale Waha wa mjini. Yaani unajua Kigoma kuna watoto wa town pale. Wengi wao hata kia wakijui vizuri vizuri, wanagusa gusa tu, yaani salamu salamu nini, lakini hawakijui vizuri. Yes. Sasa kuna Waha wa Kasulu wapi huko Kibondo ndo wazuri sasa. Sasa shikaji zangu wenyewe tuko nao town pale. Sasa huyo kijukuu bwana unajua bado wadogo kipindi kile. Kijukuu akakucheki, bwana mwanangu njoo maskani. Kuna ndugu zetu wametoka zao bushi huko, njoo usikilizie. Sasa vile wanavyoongea Kiswahili chao, sisi tunapata burudani wanavyoongea Kiswahili cha bushi, yani Kiswahili cha Kiha kile.
Chandani.
Sasa umetoka bushi, so na kazi tu pale wani pale tunatulia, tunawapigisha pigisha story wanavyoongea, sisi tunaona raha kishezi, unaona? Tunaona raha sana. Sasa kuna mwanangu mwingine anaitwa Rena. Rena yeye na yeye ndo Rena alikuwa anaongea pia hii rafuzi. Anaongea akimuona baba Muha fulani anampigisha story za kirafuzi rafuzi. Hata kijukuu pia. Sasa mmoja bado watu tumekaa sehemu tunaanza kurudia yale maneno, wewe ulimsikia pale alivyosema hivi na hivi wewe.
Yale maneno
Asi of course ile tone ikawa inavutia, ina sound vizuri kwa sababu hata ukimwongelesha mtu kwa tone ile, unaona? Mtu lazima acheke, sio dadeki hivyo. Hiyo umeumia sasa hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza nikawa ni mshabiki wa ile kitu. Napenda kijukuu akiwa anaongea, nikimsikiliza ninaona raha sana. Au Rena akiongea namsikiliza vizuri sana, naona raha sana. Sasa mimi kwanza nilikuwa mshabiki namba moja wa hiyo kitu. Mimi ndo nikabidi niichukue nilete kwenye sanaa na Watanzania wenzangu waone kile kitu ambacho kilivyokuwa kizuri, umeona?
ulete kwenye sanaa.
Na ni kweli wakipokea fresh, wasema hii ngoma imenyoka kabisa.
Kwa hiyo ikawa hivi.
Kwa kiasi kikubwa sana ni kitu ambacho kinakufit, hongera sana. Ni kitu ambayo inakufanya unazidi kupata fans base kubwa, watu wanazidi kufuatilia. Sasa tukimalizia na mada yetu ya Futuhi, kwenye namna moja ama nyingine still bado watu hawako clear kwamba kuna changamoto labda ya ugomvi au mkataba kama ulivyosema Star TV walikuwa wakitoa mkataba labda umeisha, au ni wewe mwenyewe ukasema okay, ngoja nitoke sehemu moja niende nikatafute sehemu nyingine. Na issue vipi ya members ambao walikuwa mule walichukuliaje? Kwa sababu ukiangalia ulikuwa ni kama nembo kubwa sana kwenye Futuhi. Watu wengi akiwa wanaangalia wanamtamani kumuona mzee kukurupuka amefanya vitu gani, unajua so inakuwaje pale ndani?
Kwa ujumla pale kweli tunafanya kazi kimikataba. Tunafanya kazi kimikataba, mkataba, mkataba, mkataba ukafika hatua. Of course mimi nilikuwa nishaanza kuonesha, nikaanza kuzungumza kwa wenzangu, jamani, nadhani mkataba ukiisha huu mimi sidhani kama nitaendelea. Na unajua ni kama masiala, so mimi napendaga sana utani. Kwa wewe hivi na hivi, lakini baadaye sasa mkataba ulivyoisha, of course wale mkataba ukiisha unaongeza mkataba mwingine. Mkataba ulivyoisha mimi sikutaka kuongeza kwa sababu mkataba uliisha kwa kundi zima. Lakini wenzangu wenyewe kaongeza, mimi nikaona bana nijitafute kwenye engo nyingine.
Wakaongeza.
Umeona bana, kwenye engo nyingine. Unajua mikataba ile ilikuwa ina masharti yake pia, si ndio? Na mimi nikaona kugombana na watu na mabosi zangu hao wamenitoa mbali hivi, na itakuwa changamoto kwa sababu mkataba kuna sehemu unasema kwamba hautakiwi kufanya kazi sehemu nyingine, kazi ambayo inashabiana na ile, yani inafanana na ile. Kwa mfano mimi leo niende kwenye kituo kingine nikaanzishe program kama ile, haiwezekani. Umeona, labda na ile inakutaka uingie kazini baba mara tatu kwa wiki. Mimi na michongo yangu labda Matabora huko, Mbeya huko, umeona, kuenda kupiga michongo yangu kule. Kwa hiyo najikuta sasa huku nashindwa kuingia ofisini, umeona.
Inakubana.
Nimeshaandikiwa barua mimi kama yani hizo barua za onyo, memo. Nitagongwa memo kama ngapi? Kama tatu au mbili. Sasa nikaona sasa tagombana na watu, umeona? Kwa sababu unakuwa una uhudhurii mara leo umeonekana kwenye kipindi, mara kesho hujaonekana. Sasa nikaona sasa mimi kumbe unajua sanaa inatanuka, mara umeitwa njoo tupigie huku, njoo MC huku, njoo ufanye hivi, njoo ufanye hivi, kuna shows, kuna nini, njoo turekodi huku, kuna sinema, kuna nini. Kwa unajikuta kule na kule, unajua mwanangu huku navuta huku mwisho wa mwezi. Umeona? Kule afu kuna mpungo umeingia chapo, unauona kabisa, umeona kama kuna kamlima fulani hivi. Kwa nini siende nikapita nako? Kwa hiyo nikaona ili nisigombane na mabosi zangu. Bora nitoke hapa tutoke vizuri kwa amani, ili kama hata siku nikitaka kurudi nirudi wanipokee tena.
Kwa amani.
Umeona? Ndio nikaona bana jamani, naombeni mimi nikapa. Kwa sababu sawa, haina shida. Kwa nini? Nikasema nataka tu nikahangaika na mimi huko. Sasa tunakubariki. Tunakubariki kwa sababu wale ukiangalia Star TV ndio kama mama, yani huwezi kutoka pale kwa vurugu.
Kabisa.
Wale wakikulani wale uendi. Uendi, umeona? Kwa hiyo nitoka pale vizuri na wanangu wote pale tunapiga nao sio tu fresh. Hivyo yani hakuna sijagombana na mtu wala sija nini hivyo, ofisi nzima mpaka na mabosi toka tu kama yani kama mtu mwingine tu bana, mimi bana nitakajihangaikie huko basi nenda.
Kusema kwamba ulitoka vizuri, which ni kitu kizuri kama sehemu mama ambayo iliweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unahisi kutoka kwako wewe Futuhi kuna namna moja ama nyingine imeweza kuishusha, au kuna namna moja ama nyingine unaweza imewapa opportunity members wengine wa Futuhi kujulikana zaidi kama jinsi ulivyokuwa unajulikana wewe?
Mimi naona kama Futuhi bado iko vizuri. Bado imesimama tu vile vile. Umeona? Na sidhani kwamba eti mimi ndo nilikuwa nafanya si nani, kwa sababu haiwezekani. Evodia na mashabiki wake, Gonga na mashabiki wake, Tatu na mashabiki wake, mimi nilikuwa na mashabiki wangu. Kwa hiyo tukiunganisha wote hivi ndio tunapata mashabiki wa Futuhi. Kwa hiyo na wale wana mpaka sasa hivi kipindi kinaruka kama kawaida, na ina maana mambo yanakwenda, umeona bana. Kwa hiyo wako vizuri, yani kiujumla hakuna kilichopungua, kilichoshuka, wako poa kabisa, wanapiga kazi fresh. Hivyo na mimi ningeomba tu endelee kukaza hivyo hivyo, mambo yaende vizuri.
Kiukweli wanafanya kazi nzuri sana kwenye jiji la Mwanza.
Kitu kingine tumenotice ni kwamba baada ya mwaka mmoja na kitu kama hicho kutokuonekana Futuhi, umekuwa ukifanya kazi na wakongwe kazini. Wana season yao I think ya tatu ya nne. Yeah. Sasa kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukikuona kwenye baadhi ya matukio, baadhi ya scenes unatokea mule, ni kwamba ni mkataba tayari umeingia nao baada ya kutoka Futuhi au ni namna gani? Ni part ya job ambayo unakuwa unapiga labda unaitwa unaenda unafanya au imekuwaje?
Yaani siwezi kuzungumza sana kiundani kuhusiana na, lakini yani wakongwe kazini wanajulikana kabisa. Sasa sisi uoga tunaitwa, tunakuja mnaingia kama mkataba chenu pale, mnagonga kazi, si ndio? Hivyo mnatawanyika na wenyewe mitikasi yao wanatawanyika, na wenyewe wanaenda kupiga piga huko kama ikitokea tena bana, wewe njoo tena, mnakutana tena pale.
Kwa hiyo ni kama part job hivi.
Yes, inakuwa kama hivyo. Ndio maana kama sasa hivi nipo huku, umeona? Niko zangu huku, kule mchongo unaendelea, kwa hiyo hiki nini bana, wewe ibuka hivi, fanya hivi, na njoo huko. Unajua sisemi kwamba watu wasiajiriwe na makampuni, waajiriwe. Lakini kuna nafasi kubwa sana unapokuwa uko huru. Na nikwambie kitu, sio tu kuwa huru lakini akili, si ndio? Na ndio maana nikakwambia hivi, sanaa utaka uperform fresh, hakikisha kwanza ujitambue. Ujitambue. Kwa nini niko hapa, si ndio? Nataka nini na nifanye nini ili kupata nini, si ndio? Lakini pia lazima uwe na nidhamu. Umeona? Nidhamu sio kwa sababu labda una jina una nini ndio mtu atakikuita au akikupigia simu ushikagi simu ujibugi message. Yaani ukumbuke hata sisi wasanii ni binadamu kama binadamu mwingine, unaona, na tunapataga matatizo, umeona. Sasa kama ukivimba sana pia inakuwa sio nzuri, udharau watu, kwa sababu kuna saa utataka msaada na msaada wanao watu, na wewe hao watu ndio kwa unawadharau, lakini mpaka unafika sehemu, umeona, ujue wale wale watu ndio waliokusababisha ufike hapo. Baadaye watu ukianza tena kuwachunia, mtu akiona kwamba picha unakataa, umeona, au vipi? Sawa, kuna sometimes inatokeaga inakuwa kama kuna kakero fulani, unasema unaweza katokea watu waga, yani ule uhuru wako unashindikana. Kwa mfano, unafika sehemu labda umeagiza msosi, ile unaanza kula tu, wanakuja wana kama watatu wanne hivi, umeona bana, wewe niambie mwanangu, wakati wewe unakula pale, wewe mwambie mwanangu, naomba tupige picha. Sasa wanangu sema mnakula, tupige tu faster. Ukikataa tu pale, wanasema unavimba, unajiona, lakini sio poa mwanangu, au sio bana? Mngeniacha tu nikala msosi, mkanisubiria pale kama tukapiga zetu, lakini mtu anakuja pale hata anakaa kabisa, wapiga wakati wewe unakula, anakuja anavuta kiti anakaa kama hivi, wapiga mwanangu, moja mbili twende twende twende. Unamwambia mwanangu sio anakula, safi sasa hivi tu bro, bro sasa hivi bro, haina noma sasa hivi. Au unafanya sasa ukisema mzuie lawama, anajisikia analinga, unavimba na, lakini pia mashabiki wetu tunawapenda sana, lakini na wenyewe wanaangalia hata situation, umeona, hata situation mtu unakuta labda uko chechi, si ndio?
Uvimbaji.
Unaingia kanisani, sawa, umeshagundua uko kanisani. Sasa baada ya ibada kuisha, imesha sio ibada ni fresh fresh, umo umo kanisani, barari inaanzia umo umo.
Watu wanataka nani?
Watu wengine wakusubiri. Yaani mwanangu si mwache mtoto na baraka zake tu.
Yeah.
Yaani kuna mambo mengine yanatokeaga hayo, hii kuna lazima msanii usome nyakati. Na umekuja sehemu, umekwenda sehemu ya starehe, umeona ni sehemu ya furaha, sehemu ya kujidai, basi watu kama unajumuika nao, wapigeni picha, fanyeni hivi, fanyeni hivi, umeona. Au umeenda msibani. Sasa wakati umeingia msibani pale, nisema majonzi, kila mtu yuko kimya. Labda ndio ibada ya kumwombea marehemu, au labda tu wametulia tu na majonzi yao. Unavyoingia tu pale wanaanza hey, hey, sasa ile wewe unajitahidi bwana, wa jamaa wakaushi hawa, itaonekana mimi nafanya vurugu hapo. Lakini wana hawakubali. Kwa hiyo unahitaji kumkataa kila mtu wewe bwana, kausha kausha bana, kausha mwanangu, sipigi picha na mtu bana, kausha bana. Wenyewe wanaona kama wewe unawakataa, kumbe wewe unalinda heshima ule msiba pale. Kwa hiyo vitu vya design kama hiyo. Kwa hiyo ina balance pote pote, wakikuomba usifanyeje, angalia na mazingira, fanya kitu. Ukivimba sana pale inakuwa sio. Kwa sababu hao ndo ndo matajiri. Wakikubwaga Basi na sanaa inakuwa.
Yeah, fans bana wana tabia zao, ni watu ambao wanatusupport sana, ni watu ambao wanatusukuma kwa namna moja ama nyingine. Big shout out kwao, lakini pia experience yako wewe na kazi hii ambayo umetoka nayo Futui na vitu kama hivyo, right now sasa hivi uko kwenye hii Wakongwe Kazini, experience yako wewe na wao imekuwaje? Unadhani ni inakufanya kupaa kiasi gani au inakupa uzoefu mwingine wa namna gani wewe kuendelea kufanya kazi kama hizi?
Kwanza nikwambie kitu. Mimi kabla sijapata nafasi ya kuingia kwenye game, mimi wale wana nilikuwa nawaona kwenye TV na nilikuwa sijui kama kuna siku na mimi nitafanya nao kazi. Na hiyo kitu ilikuwa haipo kabisa. Sio tu kufanya nao kazi, hata kuonekana kwenye TV tu. Ilikuwa hiyo ndoto haipo. Kwa hiyo walikuwa wananivutia kwenye kazi yao sana sana. Na wakati pia niko Futui, si ndio? Tulikuwa tuna mashindano nao, yani zile battle. Wametoa kitu gani? Sitoi hivi, yani mambo hivyo. Kama Simba na Yanga design fulani, yani kama ilikuwa hivyo. Bado baada ya kutoka Futui, si ndio? Bado kuna ule mmeenda kwenye shows fulani labda kwenye nini, mnakutana kutana nao kidogo na nini, mmoja mmoja, labda pengine mkutana na Masanja, niambia mwanangu fresh hey. Lakini sasa ikaja ikatokea sasa leo labda anafanya nao kazi, ndio? Leo sasa ndo wale wanao hapa uko naonaga siku zote ndio piga nao kazi, kwa sababu wale kwanza ni wakongwe kama wanavyosema ni wakongwe kazini, na ni wakongwe kweli. Wana muda mrefu na kufanya kazi na mkongwe ni kitu kizuri, umeona, yani ni kitu safi kabisa kilichonyooka. Kwa sababu gani? Ana utaalamu mwingi, ana ujuzi mwingi, ana nini nini, yani ana vitu kibao, umeona, anaijua industry vizuri. Kwa hiyo kwenda mimi kuungana nao imenipa kitu kingine cha tofauti, na nimejifunza tena kitu kingine cha tofauti sana. Kuna vitu ambavyo nimejifunza kwao ni vingi, kusema ni vingi, ni vingi, ikiwemo pia hata upendo. Umeona jamaa wanapendana sana, wanapendana sana na wanajua wanachokifanya yaani, na kazi ikiamuliwa kama tunapita hivi ni kazi na inagongeka, kazi inagongwa kweli, hakuna masiara masiara. Yaani hicho kitu kimenifundisha kwamba bana, unajua sometimes unaweza kuona una kazi zako unaona tafanya juma ngapi, hakuna yani jamaa kishapanga tu bana, tunaenda kupiga kazi. Ni mwendo, wanaheshimiana, umeona, wanapendana, wanajali muda, wanajali kazi yao. Kwa hiyo wako vizuri. Vitu vingi vimenifundisha, vitu vingi vimenifundisha, hata jinsi wanavyofanya kazi, umeona hivyo.
Kuongelea wakongwe, tukimwongelea Masanja ni mtu anayejulikana sana, jamaa mwenye kipara yule, yeah, Mpoki na vitu kama hivyo, lakini pia imetokea kwamba wakongwe wamerudi, lakini hawana mkongwe mmoja. Mkongwe wao mmoja hayuko. Sasa wewe kama wewe umejionaje kwanza kufit kwenye group kama lile la wakongwe ambao wameweza kukupa nafasi, wamekuamini, wakasema ngoja tuweze kufanya kazi na Brother K Mobimba? Unadhani kuna namna moja ambayo unaweza ukafanya watu wakaweza kusahau lile pengo ambalo lipo kwa mtu kama Joti ambaye alikuwepo lakini sasa hivi hayupo?
Yani kwa kusahau haiwezekani. Kwa sababu gani? Hawezi wakamsahau Joti. Joti si yupo. Umeona? Joti yupo, anafanya kazi zake fresh na zinaonekana na yuko vizuri tu. Umeona? Sasa itakuwaje watu wamsahau Joti? Yaani sisi wasanii ndio maana unaona akawepo labda Jori Master, si ndio? Akawepo labda nani Eliudi, umeona, wakina Leonardo, nao Wakongo wengine wapo, si ndio? Ukaona wakawepo wakina nani, si wakina Bambo, wakina nani. Kila mtu ana ladha yake, si ndio? Ukimsikiliza Bambo utafurahi kimpango wake, si ndio bwana? Ukimsikiliza Joti utafurahi kimpango, ukimsikiliza nani nani, kila mtu ana vitu vyake. Ukimsikiliza Brother K kwa ndio maana nikitoka mimi kama nimetoka leo mzee wetu hayupo, mzee Majuto. Pengo lake silipo. Pengo lake lipo, na hata juzi kwenye tuzo wamemkumbuka tena, maana hata ungefanyia juzi ukaziba pale, umeona? Eti uzibe pap tu watu wamsahau kabisa wamfute. Haiwezekani. Wataendelea kumkumbuka. Ndio maana wakina Kanumba wanaendelea kukumbukwa. Umeona? Wakina Ngwea wanaendelea kukumbuka kwa sababu ya mapengo yao hapo. Mtaziba ndio, yaani unaliziba lakini sio kwamba eti umeliziba kwa maana kwamba eti uwepo ule mwamba kwa sababu hayupo eti ndio watu watamsahau watamfute.
Yaani swala kuziba pengo la mtu ni gumu. Ni gumu sana, sikwambie.
Yeah, na wewe nafasi yako wewe kwa wakongwe unajionaje?
Kama kawaida hii si mashine. Hii mashine ya kazi babu kitu.
Mobimba.
Mobix Mobimba tayari. Bana ni kiboko.
Bara hatari sana. Sasa tukiongelea swala lingine, umezungumzia kuhusiana na tuzo na vitu kama hivyo. Kwanza tuanze na stand up comedy. Umesema ni mmoja kati ya wakali ambao we mwenyewe unaweza ukafanya stand up comedy, lakini kuna sehemu ambazo tumeona watu wakifanya vizuri. Kuna vijana wapya wakina Eliudi, kina Leonardi, kina Joe Master wanapiga ma stand up comedy ya kutosha. Vipi wewe hizi platform unaziandaaje? Yani kuna namna labda kuna event zako unaweza ukawa unatengeneza au kuna mission ambayo wewe umepanga, labda kuna sehemu unaweza ukaingia, maana kuna platform makubwa kama Cheka Tu, Watu Baki, yeah, vitu kama hizo.
Unaona kama huu msimu useme mimi waga naandaga shows, lakini sio sifanyii huko mjini. Na show zangu mimi zinakuwaga ni napiga kwenye wilaya hizi. Umeona? Kila mwaka. Umeona? Ikifika msimu wa kiangazi. Msimu wa kiangazi kwa najiandaa na kodi gari na kodi nini na nini kila kitu, gari kubeba vyombo nini, wasanii, na kuwa na wasanii wengine tena. Kwa tunazunguka kwenye mawilaya ndo zangu hizo. Lakini mimi show zangu sasa sio za stand up comedy. Ni faraguzi ambao inakuwa nimechanganya wanamuziki, si ndio? Na macomedian. Umeona? Kwa ndo show zangu huwa nafanya hivyo sana. Umeona? Nafanya hivyo sana.
Kuongelea hivyo show zako vitu kama hizo, kwani unadhani haufit sana kwenye hizi stand up comedy za kisasa, ndio maana wewe umeamua kuanzisha show zako, which ni kitu kizuri sana, yeah, kupiga piga wilaya, lakini watu wanataka kuona kwenye big platforms kama hizi hapo.
Sio kusema eti kwamba eti yani, watu wanafanya Mwanza. Umeona? Na hata juzi hapa nani MC Pilipili aliniita nani Shinyanga ile 28, sema sikuweza kufika kwa sababu nilipata tatizo kidogo.
Tarehe 28.
Sikuweza kufika. Lakini aliniita, umeona? Na anafanya vizuri. Sasa sio kwa sababu nani, yani kwa sababu eti stand up comedy fulani anafanya na mimi nifanye hivyo hivyo. Sio lazima. Mimi naweza kufanya kwa kimpango wangu, naona kama inanilipa. Nafanya kimpango wangu na mimi, au sio bana? Ndio maana mimi unaona town, yani nataka niwafikie na wale watu wa kule kwenye mawilaya huko ndani huko na nazungukaga huko. Kwa nini sipigegi mjini? Sipigi town. Umeona? Sipigi town, napiga kule. Kwa nawafuata huko huko, naandaa hivyo biashara kwa imekwenda vizuri. Kwa sababu yani hamwezi tu kwa sababu stand up comedy hao wamefanya na mimi ni declare hivyo. Lakini kama ikitokea kama mtu bana K njoo na wewe uperform. Hata Jolly Master alinitaka kwa nani yake ile alianzisha pale nini kuna show yake. Sema na mimi nilikuwa na mitikasi mingine ikanibana nikashindwa tena kutokea.
Joe Clouds Bar.
Jolly Master aliniita kuna show yake ilikuwa sio kwa anaazimisha nini, sio miaka mingapi, sio kuna kitu fulani alikuwa anafanya pale. Kwa stand up comedy alikuwa kwa wasanii wengi na mimi akaniita kama kaka yake. Umeona bana bro, njoo utokee kuna issue. Unajua kuna watu nikiwapaga story kuhusiana na mimi na wewe hawaaminigi. Sasa hebu njoo hapa kama ni wachana na wewe ukiwepo. Umeona? Ni wachane stejini kabisa. Umeona? Sasa na mimi nilikuwa nimeshaingia mikataba na watu wengine. Nilikuwa nazunguka kipindi kile tunazunguka zunguka na kuna miradi ya mama. Labda Mama Samia, najaribu kuwaonesha Watanzania maza kaupigaje mwingi. Umeona? Sasa sikuweza kufika kule. Nikamwambia dogo, mwanangu alikuwa anatamani nitokee lakini ndio hivyo. Sio kwamba eti na eti siwezi kufanya stand up comedy, naweza nikafanya, si ndio? Lakini mimi nimegundua kuna kitu kingine tena huku ambacho kuna Watanzania wengine wanatakiwa wapate tena wenyewe ka flavor kao. Umeona? Kwa hiyo tunapiga huku na huku. Umeona, ikitokea unapiga popote tu.
Yeah, umetisha kinoma. Hiyo ya wilaya na vitu kama hizo umeelezea vizuri, na pia kupata platform kama hizo Cheka Tu na vitu kama vile. Kuna hapa katikati kuna tukio lilitokea, kuna tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa za comedian ambayo ni kuonyesha appreciation ya watu kwa comedians kwamba wanafanya kazi nzuri.
Yeah, imekuwa ni tasnia kubwa sana sasa hivi, watu wanaonekana, watu wanapata pesa kama jinsi unavyosema. Unazichukuliaje tuzo, unazionaje?
Kwanza mimi ni washukuru tu waandaaji wa tuzo, umeona? Bwana Omi pale akishirikiana na serikali, umeona, na mama pia kusapoti, umeona, watu wote walio support hizo tuzo za comedian. Ni tuzo nzuri sana ambazo zinaamsha hari, zitafanya tusizubai zubai, tupige kazi, kwa sababu kama zimetoka hivi mwaka kesho zikawepo tena. Kwa kila mtu abidi akimbizane kujiweka vizuri, umeona. Ni tuzo ambazo zimeenda vizuri tu, umeona, zimeenda vizuri. Na mimi kwenye category nilikuwepo, kusema tu ndio sikubahatika kuchukua hiyo tuzo. Sasa sikubahatika kwa sababu vigezo pengine na sio pengine viliwekwa, jamani pigeni kura. Pengine mimi mashabiki wangu walidelay kwenye kupiga kura. Umeona bana, sikupata kura za kutosha, basi akachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na mimi naona kama lingeendelea na lisikwame, na sisi ma comedian tulisupport it, tusije tukarudisha nyuma wale waandaaji wakaona sasa haya tunaandalia, lakini mbona pilipili ni nyingi.
Yeah.
Unajua ndo mwanzo tunaanza.
Kabisa.
Na sasa zitakaga tu vizuri, zitanyoka vizuri. Mungu atasaidia, tuna imani.
Na moja kati ya vitu ulivyosema labda wa mashabiki hawakuweza kupiga kura kwa namna moja ama nyingine, unadhani huu ndo muda sahihi wa kushawishi mashabiki wengine kufanyia mambo ambayo wewe unadhani bado hawajakufanyia, maybe kupiga kura sana kwenye tuzo kama hizi zikitokea, au kukusupport kwa namna moja ama nyingine kwenye show ambazo unakuwa unaandaa wewe mwenyewe, kwa sababu ukisema kiwilaya ni Watanzania ambao hawajafikiwa na kazi nyingi za kwenu. Yeah, so umejiandaa vipi? Maybe tuzo zikija tena mwaka kesho au zikitokea tena, wewe umejiandaa vipi na mashabiki ili kuweza kukufanya wewe kuwin tuzo kama hizi?
Ni kweli, na of course maandalizi ni makubwa, ndio maana unaona tunatoa kazi, tunafanyeje na tuna kiangazi naona kinaanza anza, yani masika inaenda inaishaisha hii, ndio maana tunakuja kujiandaa tunakwenda kule. Unavyowafikia wale watu, si ndio? Wanakujua zaidi. Umeona? Unaongeza mashabiki, hata ukiomba kula nini fresh fresh, unyama unakuwa ni mwingi. Kitu ambacho pia kingine ni kwamba ni mashabiki pia wengi walikuwa bado hawajastukia huu mchongo. Umeona? Si unajua tuzo za comedy ndio zimelika, kwa hiyo zimeanza, maana watu bado hawajagumia vizuri, yani hawajajua mchongo maana sasa ndio maana kuna watu mpaka sasa hivi, hata jana jamaa amepigia simu, mwanangu vipi hizo tuzo tunapigaje kula? Nikamwambia wewe zimeshakata zamani. Na washindi washapatikana. Unapokea message bado unapigaje hivi hivi, mtu mwingine anakuuliza hivi zimeshafanyika? Zishafanyika kitambo. Sasa unakuta si bado mpya, watu bado ndo mzigo mpya, hawajazoea.
Hawajazoea.
Ila unaona kama sasa hivi imeshaenda, tunaendelea kuwaelewesha mashabiki zetu bana, mchongo ni hivi, mwaka kesho nini hivyo. Kwa hata ukifika ule mwaka maandalizi yanakuwa vizuri tu, inakuwa sio kitu kigeni.
Big shout out sana kwa fans ambao wanaendelea kusupport Brother K. Nadhani tupige tu kula nyingi sana hizi tuzo zikiwa zinaendelea. Kitu kingine Brother K tumekuja kujua ni kwamba una mjomba. Ni series ambayo inaendelea sana mtandaoni, inasumbua sana, na moja kati ya kitu ambayo nimeona ni ile logo ambayo iko pale juu kwenye filamu. Ni kwamba wewe tayari umeshajitengeneza kuandaa filamu zako mwenyewe au ni namna gani hii kitu inaenda? Kuna mtu amekusponsor, kuna mtu ametoa vitu?
Hapana, mimi filamu mbona nimeanza kufanya kitambo. Nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Edward. Ndio hasa nilikuwa napiga piga naye. Umeona? Piga piga naye, kama umeona kuna Kirungu ile tuliuza steps, kuna Kimburu, umeona tuliuza Ploini. Kuna zipo nyingi, kuna Nafsi, kuna nini, kuna movie nyingi tumeshafanya, umeona? Sasa unaona kama hiyo nani inaendelea kule mjomba hiyo, kwa YouTube. Ile ni ile YouTube, yani YouTube yangu yani isikae kae tu, yani hiyo Watanzania wafurahi waendelee kucheka. Ndio maana unaona ile haina watu wengi, haina watu wengi, ni watu wachache, lakini inasema inafurahisha. Umeona, ni kasizi fanya kanafurahisha. Yaani mjomba ni mtata sana yuko mle ndani. Umeona? Kwa hiyo ile nafanya kwa sababu ya mtandao, si ndio? Lakini kwenye movie au sasa hivi tunajiandaa na tamthilia nyingine ambayo itakuwa ni Ni yes, itakuwa ni serious sana.
Yeah.
Unaona pale tukazi sana. Sasa huku lazima tukaze kweli kweli.
Yeah.
Ambayo inaenda kwenye tutaiuza kwenye ma platform huko kwenye manini au kwenye nini huko kwenye ma TV. Umeona? Lakini kule napoendelea kule YouTube ni kwa sababu ya mashabiki zangu waendelee kuona, kufurahi, kuenjoy.
Yeah, big up sana, inakimbiza kinoma noma. Mjomba ni mtata kweli kweli. Unaona mjomba anataka dem pale analilia. Kitu ingine ambayo tunaweza tukaongelea kwenye swala la filamu, kama ulivyosema kuna very soon itatoka hiyo filamu ambayo unasema unaiandaa na vitu kama hivyo. Pia kuna platform nyingi sana za kuuza kama hivyo Steps, Maisha Magic na vitu kama hivyo. Kuna namna ambayo umeona kuna quality ambayo inahitajika ili uweze kufikia kwenye platform kama hizo, maana tukiona wa Nigeria hata kama ni comedy lakini zinauzwa Netflix, zinauzwa sehemu ambazo kiukweli kuna mtonyo wa kutosha. Wewe vipi, umejipangaje na hivi?
Yaani mwanangu hakuna yani kitu kinachohusu industry ambao pia kinaingiza mtonyo. Yani sio kitu cha kufanyia utani, yani ni kwamba ni hivi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi yani harakati zipo, yani tunapambana, tunajiweka sasa, yani kufikia hiyo mitonyo hiyo.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba eti unajipangaje kwamba unajipangaje, yani mpaka sasa hivi ndio naendelea kujipanga najipanga na naendelea kujipanga, yani madude yapo.
Madude yapo. Yeah.
Ndio maana unaona sasa hivi hata nini upigaji wa yani kwanza unajua Tanzania sasa hivi imekuwa sana kuna industry. Na hiyo imetokana na vijana wengi sasa hivi wanaenda shule. Umeona? Zamani sema cameraman tu kitaa, msitue Jafari pale. Sasa hivi mwanangu hamna hivyo. Sasa hivi mwanangu madogo amepiga skuli kitabu kabisa.
Wanafanya vitu kwa uhakika.
Umeona mtu andika script kudadeki shule. Umeona bana?
Yeah.
Mtu ana edit shule.
Yeah.
Yaani mwanangu anafanya kazi na madogo wadogo tu udadeki, lakini ana direct mwanangu fresh, sio kama zamani.
Yeah.
Umeona zamani unadirectiwa na limshua fulani au unakuta limshua lenyewe ni kwamba tu kama ndio kiungaunga mwana au mshikaji tu ungaunga mwana.
Yeah. Yeah.
Haya. Na director ndo mwenye nini? Yaani director lazima ndo awe mwenye hicho kikundi cha kuigiza.
Noma sana, noma sana.
Sasa hivi kazi inakwenda vizuri, ndio maana unaona sasa hivi hata tamthilia nyingi zinakimbiza, inafanya vizuri Azam, inafanya vizuri huko DSTV.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu yani kazi inafanyika kiutaalamu zaidi.
Yeah.
Umeona bana? Kiutaalamu sio kama zamani. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi kisanaa imekuwa. Umeona? Sasa zamani hata hizi kazi zetu sisi tunashindwa kwenda kuziuza kimataifa ni kwa sababu gani? Quality mbovu, ile direction na nini hivyo, yani vitu vyote ile vinakuwa sio sio.
Yeah.
Umeona? Ukiangalia mwanangu hata majina yanapanda pale.
Yeah.
Huyo director huyo sinani huyo huyo, yani huyu mtu ana kazi ngapi?
Yeah.
Umeona? Hata kama unaenda kuuza kimataifa lazima ukuhoji. Umeona? Tipa kuna sio.
No, noma sana. Na kuongelea masuala mengine kama mwanamuziki sasa, maana tayari umeshakuwa kwenye tasnia ya muziki, comedian, ni vitu vile vile vinashabiana. Kuna kauli baadhi imetoka baada ya tuzo za Trace Award kule Zanzibar. Master J alijaribu kusema baadhi ya vitu kwa wasanii wa Kitanzania. Wewe kama msanii unadhani wasanii wa Kitanzania hawajui kuperform live au hawajui kuperform na band, au ni unadhani wana lack kitu gani mpaka waweze kufikia kwenye kufanya vitu vikubwa kwenye majukwaa kama yale makubwa?
Mimi naona kwa kitu ambacho nakiona hapo ni kwanza huko nyuma tulikuwa na utamaduni wa kupiga live yani bendi, si ndio?
Yeah.
Tena zamani ilikuwa mwanangu unapanda stage, mic inazimwa. Unaona?
Yeah.
Inazimwa mic. Kwa unaachia ngoma. Kwa unakuwa tu unazugazuga pale kama unaimba.
Yeah.
Lakini kaja hiyo wakawasha mic. Unaona?
Yeah.
Ngoma inaimba, mtu anaimba kwenye mic na vibe nini, anaimbisha fresh. Sasa hivi sasa imekuja bendi. Umeona bana? Imekuja bendi. Ni kama kwa utamaduni fulani kanaingia tena kapi, si ndio? Na ukiangalia hata live ile bendi live ile msanii anaimba unaona so haifanyikagi sana kivile. Msanii ametoka amekuja Mwanza, wanataweka tu ngoma hata nani inakuwa sio sana, inafanyika kwa matukio maalum sana ile. Ehe, hiyo ya bendi. Kwa hiyo ni ka utamaduni fulani ambako watu si bado hawajakazoea zoea. Kwa hiyo mimi ningetoa tu nani, ningetoa tu labda kama ushauri kwa waimbaji, si ndio? Wao wanafanya mazoezi na ya bendi, wanafanya mazoezi ya bendi.
Ni mazuri pia kwa sababu ukikutana changamoto kama hizo unaweza yani unakuwa umeshazoea, unaweza ukamudu.
Yeah.
Lakini kama umeshazoea tu kuimba, maana pale kwenye bendi ni kama unaimba, yani unaimba kama unaimbia biti, si ndio?
Yeah.
Hasa kama una biti ni mbovu. Ukiwa studio utoboi, umeona?
Yeah.
Sauti lazima iumbe.
Yeah.
Ukiwekewa biti ukaimba na biti ukaenda nao vizuri, sasa pale sasa ni bendi.
Yeah.
Na ile sio biti. Umeona, biti angalau unaweza ukaisikiliza inapokwenda, umeshaikalisha. Akikosea mtu wa gita huku unafanyeje? Nani? Oya wewe unaona gita lazima uendelee. Kwa hiyo kitu ambacho ni kwamba nachokiona ni kwamba ni wasanii tu wenyewe tufanye mazoezi ya nini ya bendi. Umeona? Yatakufanya ukae vizuri. Unajua kuna hawa wanaimbaga kwa ma live band kwenye mabaa kuna nini? Yanaimbaga yale. Ye. Hatari, yani yanapatia kishenzi. Weka sasa ipeke studio sasa. Ola. Studio, ola, yani kavu.
Yeah.
Lakini ukimweka kwenye bendi pale ni noma. Ndio sasa wasanii wetu studio.
Yeah.
Ukipeka kwenye bendi vumbi linaruka.
Kazi.
Kwa hiyo mimi ningeomba tufanye mazoezi na nini, mambo yatakaa vizuri. Ni vitu vidogo vidogo tu hivyo.
Yeah.
Vitu vidogo vidogo. Kama umetoa ngoma paka wana wamekubali Tanzania nzima, bendi itakushinda wapi?
Yeah.
Kawaida tu.
Yeah. Alisema pia mmoja kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania Alikiba ni mbanapua. Akasema mbanapua. Wewe kama msanii ukisikia mtu anakuita hivyo au wewe mawazo yako kwa Master
Kwani Alikiba anabanaga poa?
Hatujui, tuambie wewe ndo msanii.
Mimi mwenyewe sijui kama anabana na bana pua na wasikia sikia watu wanasema kubana pua kubana pua.
Yeah. Kwani kubana pua ni aje?
Si wana design zao kushika mic, anashika mic afu sio wanafanya wanabanaga hivi.
Yeah. Yeah.
Na mimi kiukweli katika harakati zangu za muziki nilikuwa sijaonaga mtu anaimba bana, nasema tu bana pua, ndo siku moja nikaonaga. Lakini kubana pua, si ndio? Au kutokubana pua. Sasa sijui kina ubaya ni nini? Yaani sijajua, yaani mimi sijafahamu kwamba ukibana pua kuna ubaya, inaweza katokea tatizo. Umeona, ukakamatwa labda au labda ukazaa watoto wana vilema ukibana pua labda.
Yeah.
Au usipobana pua ndio unaonekana, yani usipobana pua ndio fresh, utakuwa usalama, utakuwa nini? Mimi naona bana kila mtu afanye maujanja yake, cha msingi mwanangu, au sio bana eti. Mimi naona kama mtu afanye maujanja yake, abane pua, akitaka abane na mdomo, yani hivyo vyote, yani atajua meze mic aimbe ndani kwa ndani.
Yeah. Yeah.
Cha msingi yeye ngoma yake tu watu waipokee fresh, apate zake hela basi.
Yeah.
Lakini sasa mambo ya kusema tuanze kuchunguzana mpaka si sasa ndio style yake, ndio maana watu wanamkubali akibana pua.
Yeah.
Watu wanamkubali akibana pua, ndio muziki unakuwa umenoga na watu wanaupenda.
Yeah. Yeah.
Sasa sijajua madhara ya kubana pua ni hapo, ndo sijajua. Kama kuna madhara kwa kweli mimi kama madhara ya kubana pua yapo, kwa kweli wangeachaga usio na bana pua. Maana unaweza jikuta mwanangu unapasuka mapafu kwa sababu unabana pua.
Yeah.
Kama mna madhara.
Yeah.
Aha. Bana mapua hata yote. Cha msingi.
Yeah, kitu kingine unamwambiaje Master J if kama madhara hayapo ya kubana pua, unamwambiaje Master J? Zilikuwa ni hisia tu au ni vitu gani?
Mimi kwa kweli bana hata mimi sina cha kumwambia Master J. Unaona? Kwa sababu bana, unajua muziki bana, kuna watu wanaujua sana. Umetoka nao mbali, wanafanyeje? Kwa hiyo ndio maana mimi nikawa nauliza bana, kuna madhara? Umeona, kwa sababu gani mimi? Kwa sababu mimi sijui mtu akibana pua na ambaye hajabana pua tofauti zao zinakuwa labda huyu anajua kuimba, huyu hajui kuimba, mpaka anatumia nyenzo za tofauti. Lakini ngoma ukisikiza zote zinafanya vizuri, si ndio? Sasa mimi nitamwambia nini Master J?
Mara watu wengi wametafsiri hili swala kama udhalilishaji, kwamba anamdhalilisha msanii mkubwa kama yule, kumwambia ni mbana pua na vitu kama hivyo. Alafu pia ilitokea kutokana na hoja ya kuwafananisha yeye na BN kwenye kupiga live band na vitu kama hivyo. Ndio maana nikaa najaribu kuuliza kama msanii wewe unadhani Master J kuna namna moja ameweza kumdhalilisha au kuna namna moja ameweza kusema ukweli?
Yaani hapo babu, yani siwezi kusema eti kwamba Master J kamzalilisha au Master J kakosea, si ndio? Kila mtu kwa nafasi yake, yeye ndo anajua kwamba Master J alichokisema, si ndio? Alichokisema kiko sahihi au kipo sahihi. Na huyu alivyozalilishwa akazalishwa kwa lipi?
Umeona? Ndio tuangalie hapo kwamba ukibana pua ndio umezalilika. Kwamba anabana kweli pua ndio kitu ambacho tuangalie sasa, kwa sababu hakuna mtu mwenye ana ushahidi kwamba yeye anabana pua, na akibana pua kuna madhara, na asipobana kuna madhara gani? Akibana pua ngoma azitembei fresh, na asipobana ngoma zitembei yaani hivyo. Kwa hiyo kuna maswali mengi tu ya kujiuliza. Kwa hiyo vitu kama vya design hiyo, kuna wakati mwingine mawazo ya mtu yasiwe ni mawazo ya taifa babu.
Ni kweli.
Umeona bana? Yaani mtu kama akasema yeye, si ndio?
Yeah.
Basi sikasema tu amesema tunamsikiliza, na huyu akijibu tunamsikiliza, basi kazi inaendelea. Kwa hiyo mimi sina cha kusema eti bana Master J alisema alikosea, alimzalilisha. Alimzalilishaje? Twende kisheria basi.
Yeah, Alikiba ni mtu I mean, ni msanii mkubwa, ni msanii anafanya vizuri big time sana kwake. Pia Master J ni mtu ambaye amepushi sana mziki wetu kuendelea. Kitu wewe cha kumalizia, kuongea labda na fans, kuongea na watu ambao wanaweza kukusupport, kuongea na wana Mwanza, kuongea na Watanzania wote, unawaambia nini?
Mimi bana shabiki zangu wote na wadau wa tasnia yetu ya comedy, mimi naombeni msupport ndugu zangu, nisupportini kwenye shughuli zangu, umeona bana, kwenye account zangu msupport, au sio bana? Kwenye kazi zangu, kwenye shows, kuna nini, umeona, kwa sababu bila nyie mimi siwezi. Mimi nategemea nyie sana sana sana, nawapenda sana sana sana. Na hata kama mtu mshabiki wangu umeona kuna kitu kijienda sawa, na unaweza ukanifikia aidha kwenye mtandao au wapi ukanishauri, ni shauri tu, ni shauri tu, umeona bana, ni shauri tu. Kuna watu wananishauri vizuri wakionaga ile mjomba, ule mjomba pia ni mawazo ya mashabiki zangu, wasema bana, kwa usifanye kitu kikawa hivi na hivi, kwa unatoa viclip vile, fanya hivi, unapiga unakwenda, huyu ukiona wazo wake anaweza kalifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana bana, naombeni mnipe support ndugu zangu. Na ukitaka kuiona mjomba tu wala usihangaike sana. Unaandika tu Brother K Mobimba, brother ya Kiingereza, Brother K Mobimba. Unaingia unamwona mjomba pale anapotisha pale. Kwa hiyo bana, nataka sana, naipenda sana support yenu.
Yes sir, yeah, you have it. Tumepiga story mob, tumepiga story mingi, umepata kumjua Brother K Mobimba, tajiri wa Kigoma, story behind mpaka sasa alipofika, Futui, original comedy, mjomba na vitu kama hivyo. Yeah, tumeweza kujua hata background nyingine, alikuwa mcheza mpira, unaweza ukaamini jamaa mfupi lakini bado anaweza kukipiga kwa uwanjani. Kwa ni vitu vingi sana. Unaweza ukatufuatilia sisi kama Wangino Media kwenye Instagram, YouTube na vitu kama hivyo. Make sure una subscribe, una like na kucomment na kutupia vitu kama hivyo. Yeah. Yeah, you have.
Ebade Brother K tajiri wa Kigoma aka niite Mobimba, Mobix, Mobwax, Mowise. Ebade, nikwambia hivi, endelea kufuatilia ndugu yangu Wangino Media, Wangino Media. Bana, ukitaka habari za wasanii unaona bana, habari za michezo, unaona ndugu yangu hapo, unaona habari za kusema mbali mbali, habari mbali mbali za kiserikali, za vyama, za ni umo. Wewe usihangaike, unakwenda hapo unaandika Wangino Wangino Media, chapo kidogo. Usisahau kusabasa, usisahau kusabasa, usisahau kusabasa nani huyu Cribe. Sasa si nimepatia kusubscribe tayari. Bwana, tuko pamoja. Brother K tajiri wa Kigoma, nakwambia hivi usisahau, Wangino ndo kila kitu. Tayari kwisha, chinja, maliza. Oh, Wangino.